Nimeenda South Africa mara mbili, mara tatu, mara tano. Nimeona ajabu. Waislamu kule ambao wameshika dini ni Wahindi. Nafikiri mnajua. Tukafanya research. Kila nyumba ya Muhindi, Muhindi wa kule South Africa, si wa hapa, hapa sijui. Kila nyumba kuna hafidhul Quran moja, ni fardhi, lazima patikane mmoja kahifadhi Quran. Nikauliza kwa nini? Wakasema tumesikia Rasulullah anasema hafidhul Quran atakuwa shafi'un yawm al-qiyama, atawaombea, atawatetea watu wake siku ya Kiyama. Kwa hivyo tunamtengeneza lawyer wetu wa akhera. We lawyer unayo hapa watatu, una lawyer wa business, una lawyer wa mambo ya family, una lawyer akhera, una lawyer hata moja. Hasara kubwa wewe. Tengeneza lawyer wako wa akhera, mtu wa Qur'an atakutetea. As-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyamah. Funga, siyam na Qur'an vitawatetea watu wao siku ya Kiyama. Lazima katika nyumba ya Muislamu iwe nyumba ya Qur'an. Mtume anasema la taj'alu buyutakum maqabir inna ash-shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Msizifanye nyumba zenu kuwa makaburi. Shaitan hakanyagi nyumba ambayo ndani yake imesomwa suratul Baqara. Usiku ukilala bati kule inacheza, mara jikoni kuna watu wanapika chakula, si ndio? Nyumba nyingine mnasikia kama kuna majini. Hii nyumba manake suratul Baqara haisomwi. Kama Qur'ani inasomwa, suratul Baqara inasomwa, shaitan hawezi kuingia katika nyumba kama hii. Na Qur'an ni kitabu ambacho wallahi tutaulizwa juu yake. Sanusal an kitabillahi yawm alqiyama. Qala ta'ala fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusalun. Wa innahu ladhikrun laka, ay anta ya Muhammadu, wa liqaumik wa sawfa tusalun. Qur'ani hii ni ukumbusho kwako wewe Muhammad na ukumbusho kwa umma wako. Mtaulizwa siku ya Kiyama, madha amiltum bilquran, kaifa ishtum ma'a alquran. Qur'ani mmeifanyia nini? Qur'ani mmeifanyia kazi gani? Mmeishi vipi na Qur'an? Mimi na wewe mara ngapi tunasoma simu? Huu ni uchawi wa wazungu. Mnajua kama ni uchawi wa wazungu? Baba, mama, watoto wanaketi katika sitting room, dakika 10 hawaongei, kila mmoja anaongea na simu, ana chat. Billah, nani katika sitting room yake yeye kashika mashaf, mtoto kashika mashaf, mama kashika mashaf, kul wahid mashghul bi kitabillah, kila mmoja yuko busy na Qur'an. Nani iliwahi kutokea nyumbani kwake aseme? Tutamwombea dua leo. Yule mmoja, Sheikh, simama Sheikh. Allahu akbar. Mbona unaonekana mdogo? Moe. Tukupe bibi leo hapa? Jarib ayuha almuslim, jaribu siku moja, waambie mkifika ndani tu simu zote zifungie ndani. Lakini leo wewe unaweka ile inaitwa nini? Sisi Tanzania tunaita ile sio wifi, ile ni wifi. Wifi mnajua? Opposite ya shemeji, sio? Wewe ndo unaweka nyumbani. Wewe uko busy, mtoto yuko busy, mama yuko busy. Billah, jarib al-laila, usiku huu wa leo jaribu, chukua simu za watoto wako, ya kwako tia kwenye kabati, alafu gawa mashafu. Mwambie hapa tunagawana suratul Baqara. Wewe soma aya 50 50.